Shirika la Reli Tanzania TRC limetangaza kuanza rasmi kwa safari za treni ya umeme kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro natarajiwa kuanza Juni 14 mwaka huu. Akizungumza wakati wa tukio maalum la uzinduzi wa safari hizo, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Reli Tanzania Masanja Kadogosa ametoa maelekezo namna safari hizo zitakavyokuwa, huku akiweka bayana kuwa safari hizo hazizuii makampuni mengine nchini kuendelea kutoa huduma za usafiri.
Najua jambo hili limekuwa likisubiriwa sana na Watanzania wengi au wote siku kama ya leo. Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, shirika lina utaarifu umma kuanza kutoa huduma za awali za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa Dar es Salaam Morogoro ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunazungumzia hapa siku mbili zimebaki, tutaanza. Mabibi na mabwana, kuanza kwa safari za treni za abiria Dar es Salaam Morogoro ni sehemu ya kuendelea kujifunza kwa kuwa teknolojia hii mpya nchini na kujiridhisha kwa mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa huduma za usafiri wa treni kabla ya kuanza rasmi ya safari ya kutoka Dar es Salaam Dodoma ifikapo tarehe 25 Julai 2024, ambao nafikiri Mheshimiwa Waziri alishatangazia taifa tayari. Uendeshaji wa awali ambao unaanza baada ya shirika kujiridhisha na utayari wa miundombinu, vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa ambao nafikiri baadaye tutaenda kuona hapo, kwa lengo la kujifunza na kukamilisha matakwa ya kisheria, kuhakikisha vitendea kazi, njia na mifumo ya mawasiliano vinafanyiwa majaribio kabla ya uendeshaji ili kuhakikisha usalama wa abiria. Mabibi na mabwana, abiria wanaweza kukata tiketi, nafikiri nimejaribu kuelezewa hapa, ya kwa njia ya mtandao au kupitia madirisha ya kukatia tiketi ndani ya station. Kupitia njia ya mtandao, abiria atatakiwa kukata tiketi wiki moja au siku tatu kabla ya safari ili kuepukana na msongamano wa station. Kwa maana hapa tunasema tu Watanzania kujifunza kuplani safari. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia kwa sababu ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Kwa hatutaiondoa. SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Tungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana na hii treni tuliyojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini. Haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, tunataka kujua una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Nafikiri jeshi letu la polisi kuna utaratibu tofauti. Watu ambao wanatembea na silaha airport unajua tofauti wa kusafiri. Kwa kuna vitu ambavyo tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Lakini nilivyosema ni kwamba tunataka unachosafirisha tukijue ni nini. Sasa LATRA wametangaza nauli za daraja la kawaida, lakini tutakuwa na treni za aina tatu. Tutakuwa na treni za kawaida ambazo zinasimama kote, lakini tutakuwa na treni za express. Express itakuwa na maana ya coaches, itakuwa na coaches ambazo zinatoka, ikitoka hapa inasimama Morogoro, Morogoro Dodoma. Lakini tutakuwa na treni nyingine ambayo is a bit high class, wanasema ya mchongoko, ile tushaanza kuifanyia testing sasa hivi, lakini tarehe 16 mwezi huu ndani ya wiki moja tutapokea zingine mbili. Mle ndani kuna class mbili, kuna economy na business. Lakini nyingine ina business lakini kuna loyal business. Kwa kuna sehemu ambayo wanakaa watu 48 tu, kuna sehemu nyingine wanakaa chini ya watu. Kwa hiyo zitakuwa na bei tofauti. Business tutaenda kwa 70,000 Na business maana yake jamani, sio tunaelewa jamani, business 70,000. Katika ile ya mchongoko ile tutakuwa na business kwa maana ya business ya kawaida, lakini tutakuwa na royal. Leo tunaenda kwa 120,000 na business ya kawaida itakuwa 100,000. Na hii itakuwa ni express ikitoka hapa Morogoro, Morogoro Dodoma. Tunajaribu kufanya hivyo, ndugu waandishi wa habari, nataka ili mliweke vizuri. Tunataka kuaccommodate watu wote, kwa sababu sio kwamba tunalingana uwezo wote. Tunajaribu kuaccommodate watu wote. Kuna zile nauli ambazo imetangaziwa kutoka hapa, nafikiri zipo around kwenye 13,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, 31,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo na nimeona kwenye mtandao wapo ambao walisema mbona ziko chini sana, wengi tu, lakini kuna wengine ambao wamesema hii safi, na kuna wengine ambao wachache wamesema bado ziko juu. Yaani 13,000 kwenda Dodoma, kwenda Morogoro bado wanasema iko juu. Sasa kama nilivyosema, SGR haijaja kuchukua au kuitoa reli yetu ya zamani, bado itaendelea kuwepo. Kama mtu anataka kutumia kutoa shilingi chini ya hapo, utatumia masaa 10 kwenda Dodoma. Ukitaka uende haraka utatumia masaa 3. Ukitaka kwenda haraka zaidi utatumia ndege. Hii ndio maana ya maendeleo ya nchi, kwamba inawapa wananchi wigo mpana wa kuchagua. Kuna watu, reli hii haijaja kuchukua nafasi ya mabasi. Yaani hatujaja kushindana kwa sababu mabasi lazima waendelee. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu kule wameajiriwa, serikali inapata kodi, mabasi lazima yaendelee. Haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Kuna watu wa ndege watakuwepo tu hapo. Anataka kutumia saa 1 na dakika 15 au saa 1:30 yuko Dodoma. Lakini kuna watu ambao wanataka waende na treni ya haraka. Kuna watu ambao wanataka waende na malori. Kuna watu ambao wanataka kwenda na basi. Kwa hiyo ninachosema nini hapa? Ni muhimu sana kwa waandishi wa habari mkatusaidia kutoa hiyo taswira kwamba SGR haijaja kuchukua nafasi ya reli ya zamani, haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Usafiri wote utakuwepo huo. Hiyo ndio maana ya maendeleo, kwamba watu wanakuwa na choice pana wanapotaka kufanya maamuzi ya kusafiri.
Tumeingia pia makubaliano na shirika la reli Tanzania na kwamba ile huduma basi ya malipo, mteja anavyoenda kukata tickets, kwa hiyo ile platform nzima itakuwa managed na TCB Bank, lakini pia katika kumanage ile movement ya cash. Kwa hiyo tunajisikia kwa kweli faraja ya kuwa sehemu ya mradi huu wa kimkakati, na tunaahidi kwamba sisi kama TCB tutaendelea kushirikiana na shirika la reli Tanzania ili kuhakikisha basi matarajio ya Mheshimiwa Rais katika mradi huu yanaweza kutimia.